I've been very quiet for the last 9 months. Wengine wanaona nimekimbia siasa, wengine wanaona naogopa kutangaza msimamo. Ukiwa mgonjwa, other things can wait. My health come first. Kwa hivyo niko upande wa Mungu na wananchi. I've talked about a lot of things, including the extrajudicial killings, and I've said it. It should end, and it should never be practiced in this country. I've talked about issues to do with corruption. I've talked about issue ya the Deputy Inspector General. Mimi nasikia ati amerudi, nasikia fununu, sijui kama ni ukweli. Nasikia ati amerudi kwa ofisi. He should go home and we are not going to allow him. A young man died in a police station. He should go home. Hakuna mambo ya kunegotiate kama atarudi ama atarudi. Ni aende nyumbani na baada ya nyumbani afunguliwe mashtaka, apelekwe mahakamani. Iwapo watapatikana na makosa, basi aende akisimamia korokoroni huko Shimo la Tewa ama Kamiti, wherever he will be taken, because that is very bad. So msimamo wangu ni huo kuhusiana na mauaji, kuhusiana na ufisadi. Nitasimama na upande wa, and you know nobody can control me. My name is Mohamed Ali. Allow me to serve the people of Nyali first. 2027, wewe niangalie vizuri sura yangu, ile direction tutachukua kama watu wa Mombasa, na hatuogopi lolote. Whether we'll have a combination of cartels against Mohamed Ali, whether we'll have thugs against Mohamed Ali, whether we'll have the so-called small god, the small men and women who want to be God, who want to impose leaders on us, we will face them head on. It is not about money. It is about the ideology and we are going to face. Ndugu yangu, kama unangoja 2027, omba Mungu kwanza aniponye, anipe uhai. Ikifika nitakuambia tu, na wewe ushaona dalili. Yeah.